Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm. Upo?
Bwana, huko tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako,
Mhm.
kama wanavyosema kina Santiago ya kwamba amani amani kama mbinguni.
Mhm.
Lakini huenda Santiago yeye anasema amani amani kama mbinguni yuko kwao,
Eh.
lakini upande wa mashariki mwa dunia amani kidogo imeonekana kuwa ni ya kuitafuta na manati.
Mhm.
Amani imeonekana kuwa ni bidhaa moja adimu sana, lakini pengine labda kwa sababu tu ya binadamu kwa asili anapenda vita, kwa asili anapenda vurugu, kwa asili binadamu anapenda kumtawala ama kutawala binadamu wengine.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ama pengine kwa sababu ni matokeo ya Marekani kuwa taifa kubwa duniani.
Mm.
Moja ya matokeo ya Marekani kuwa taifa kubwa duniani basi ni vurugu, ni vurugu kila kona.
Ah.
Lakini pia vile vile utakumbuka pia hata kipindi serikali ya Warumi ilikuwa ni taifa kubwa duniani miaka hiyo, basi ukanda huo kulikuwa hakuna amani kabisa.
Yes. Eh, ni kweli.
Hata ndani ya serikali ya Warumi yenyewe bado kulikuwa hakuna amani kabisa.
Mhm.
Vurugu zikawa nyingi kwamba mfalme ni mmoja, hatuwezi kuwa na wafalme wawili.
Eh.
Na matokeo yake ni kwa wale wa ndugu zetu wa Kristo walishuhudia Yesu akisulubiwa msalabani.
Eh.
Kwa hiyo hata miaka ya nyuma kipindi Misri ni taifa kubwa, miaka hiyo tunaita Kemet Mwakilembe.
Mm.
Pia vile vile amani ilikuwa ndogo sana, maadui walikuwa ni wengi sana.
Mhm.
Marekani ilikuwa na maadui wengi vile vile kwa sababu ni taifa kubwa. Kwa hiyo vile vile kumbuka, sababu Marekani ya nchi 16% ya uchumi wao ni kwa sababu ya biashara ya uuzaji wa silaha duniani.
Eh.
Kwa wasingependa pia kuona amani inapatikana katika baadhi ya maeneo, kwa sababu wao wataishije, watakula wapi?
Mhm. Ndio.
Kwa Mwakilembe, taarifa ni nyingi, kwa sababu pia vile vile ukizingatia uchumi wa Marekani ndio huo unakufa.
Eh.
Watu wana wasiwasi, watu wanaogopa, wanasema
Lakini niulize jambo moja hapo.
ndio.
Unasema uchumi wa Marekani unakufa kwa sababu ya amejiingiza moja kwa moja kusapoti vita kama vya kwake vile. Lakini mbona tena juzi Biden anasema watatoa tena dola 375, dola milioni 375 kwa ajili ya kuendelea kumsapoti Ukraine aendelee kupigana. Ili swala lenyewe likoje upande huo?
Uchumi, tunaposema uchumi wa Marekani unakufa haimaanishi kwamba Marekani ndio yupo hoi.
Eh.
Yupo hoi bin tabani.
Mhm.
Hatumaanishi hivyo ndugu yangu Mwakilembe.
Sawa.
Tunasema kwamba uchumi wako unakufa, pengine kwa sasa hivi uchumi wa Marekani ungekuwa juu zaidi kuliko tulivyotegemea, na pengine pia maisha ya mtu mmoja mmoja huku duniani yangekuwa mazuri zaidi kuliko tulivyotegemea, lakini kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya vita kadha wa kadha,
Mhm. Mm. Mhm.
basi tunafahamu ya kwamba uchumi wake pia upo hatiani, na alipokuwa Japani, kwa sababu wanazengo Wanyarukusa wanakaa vikao kama wachawi, vikao haviishi.
Eh.
Kwa hiyo walivyokuwa Japan walimuuliza pia waandishi wa habari sasa kwamba inakuwaje mtaalamu Joe Biden, serikali ya Marekani inadaiwa trilioni 31.4, ni pesa nyingi sana, na Marekani kudaiwa inamaanisha kwamba uchumi wa dunia utayumba, kwa sababu Marekani anadaiwa.
Mhm. Yeah. Eh. Mhm.
Akawaambia msijali, tutalipa hilo deni, tutalipa hilo deni. Sasa analipaje hilo deni? Wataprinti dola ili walipe deni.
Eh. Ehe.
Nafahamu kiuchumi, ukiprinti pesa zikiwa nyingi zaidi zinapoteza thamani, na ndio kama unavyoona vile vile ameprinti pesa nyingi sana kupeleka nchini Ukraine, dola imepoteza thamani, imeyumba ama imebaki imekuwa strong.
Ni kweli. Mm. Mhm.
Na dola inapokuwa strong inakuwa maana yake sasa inakuwa ni ngumu kuuzika ama kuitumia hiyo pesa kwa baadhi ya mataifa. Ndio maana mataifa mengine unaona Mwakilembe yamehama kabisa, yamehamia kwenye rubo, wengine wamekimbilia kwenye yuan, wengine sio wamekimbilia wapi?
Yeah. Eh.
Kwa sababu dola haishikiki, imekuwa iko very strong.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, bado Marekani yupo Lakini hali ya mtu mmoja mmoja nchini Marekani, hali ya makampuni yao jinsi yalivyo, hali kidogo imekuwa ngumu.
Mm. Mm.
Sasa kwa Marekani kudaiwa, tunafahamu kwamba lazima dunia itaathirika pia. Kwa Marekani kuporomoka kiuchumi, tunafahamu kwamba dunia pia itaathirika, kwa sababu tayari wananchi wao wameshaathirika, tayari makampuni yao wameshaathirika, tayari mabenki yao Mwakilembe yameshaathirika, na sio kuathirika, yamefungwa.
Ndio. Kweli. Mhm.
Utakumbuka moja ya benki kubwa kabisa duniani ya Swiss Credit kutoka Ulaya imefilisika Mwakilembe.
Mm. Ndio.
Utakumbuka benki ya Signature Bank imefilisika.
Aha.
Utakumbuka Wells Fargo imefilisika. Utakumbuka Republican Bank imefilisika. Benki pekee ambayo wanaitegemea ni Bank of America.
Ah.
Na pia vile vile kuna benki zile ndogo ndogo hivi vibenki vi finance vidogo vidogo zaidi ya 2000 zimeshafungwa nchini Marekani kwa sababu hali ni mbaya.
Aha.
Lakini sababu kubwa, utalaumu nini? Sababu kubwa ni vita.
Yeah.
Utamlaumu nani? Kwamba sema ni COVID, na sababu kubwa ni vita.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, mambo bado mambo ni magumu, na miaka tunavyoendelea, Marekani asipobadili gia angani, mambo yatakuwa magumu zaidi.
Mm. Mhm.
Lakini kuhusu kwamba kwa nini sasa bwana Mpoki Buya unasema kwamba kama Marekani ameyumba kiuchumi, mbona anatoa hela?
Mm.
Ndiyo, anatoa hela kwa sababu anachokitoa ni mkopo.
Mm. Yeah.
Ni mkopo. Kumbuka, utakumbuka mwaka jana Mwakilembe, bunge la Marekani Congress waliidhinisha bilioni 40 dola za Kimarekani kwenda nchini Ukraine.
Yes. Uh-huh.
Ni mkopo.
Ah, ah.
Ukraine apewi kama msaada, msaada umeshaisha. Wao wanakuambia there is no lunch free under the sun.
Uh-huh.
There is no lunch under the sun, or there is no free lunch under the sun.
Mm.
Kwa Mwakilembe bado Santiago anaposema amani amani kama mbinguni, basi afahamu ya kwamba huku duniani baadhi ya maeneo amani hakuna.
Mhm. Yeah.
Na ndio maana taarifa tunapomaliza mwezi wa 5 Mwakilembe kwenda mwezi wa 6, tunafahamu wote ya kwamba Bakhmut ndio hiyo imekwenda na maji.
Mm. Mm. Mm.
Bakhmut imekwenda na maji tayari, utawala umeweza kuchukua mamlaka yake tayari.
Mhm.
Serikali ya Donetsk People's Republic, DPR inaitwa DPR, Donetsk People's Republic wameshapeleka polisi kule kwa ajili ya kuweka usalama sawa.
Mm. Mhm.
Hiyo Bakhmut ndio imeshaenda hivyo. Kwa hiyo usitegemee au ama watu wasitegemee tena Bakhmut kuja kurudi katika mikono ya Ukraine.
Ndio.
Ni kitu ambacho hakipo tena.
Eh.
Sio leo wala miaka mingine 150 huko mbele.
Aha.
Lakini sio leo wala kesho au miaka 100.
Ndio.
Au shetani aingilie kati sasa, au upande wa Ukraine.
Eh.
Bakhmut hiyo imeshakwenda na watu wafahamu na watu waamini kwamba Bakhmut hatupo nao tena.
Mm.
Vita ambavyo vimechukua watu wanashangaa pia Mwakilembe, imekuwaje Bakhmut ni vita ambavyo vimechukua muda mrefu zaidi? Kwa sababu ndio ilikuwa ngome ya mwisho, ndio ngome ya mwisho, the last battle.
Mhm. Okay.
Kuna mzee wetu mzee Prigozhin Mwakilembe ndio hivyo anafunga vilago vyake leo, na ameanza kufungasha vilago vyake leo, anaondoka mzee Prigozhin, anakabidhi Bakhmut katika jeshi la Urusi, na utawala mwingine uendelee mitaa hiyo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tayari mabudoza sijui meta magreda nyie, mavitu makubwa makubwa kuchimba chimba kuchimbua chimbua yameshawasili nchini Bakhmut.
Mhm. Mm.
Tayari baadhi ya barabara zimeweza kuchongwa nchini Bakhmut. Tayari baadhi ya majengo yale ambayo yako tayari nzuri yameanza kulepewa. Tayari wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali wameingia, wengine kutoka Chechnya, wengine kutoka naambia wale wafanyakazi wa Ukraine wa Korea Kaskazini, wale ambao walikuwa wanafanya kazi Donbass pia wameingia mpaka Bakhmut.
Mm.
Tayari ujenzi unaendelea. Kwa hiyo tunazungumzia mwaka mwa miezi 6 baadaye Bakhmut itakuwa inang'aa ng'ari ng'ari.
Mhm.
Bakhmut ni sehemu ya Donbass. Kumbuka mpango mkakati uliopo wa Urusi tangu mwanzo ni kuikomboa Donbass yote.
Kweli.
Umeona? Ambayo ni sehemu ya Urusi ambayo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022 tulishuhudia majimbo yote yakipiga kura kuwa upande wa Urusi milele.
Mhm. Ndio.
Kwa Mwakilembe bado mambo ni ya moto. Lakini taarifa nyingine ambayo ni kuongeza Mwakilembe ni kwamba tumeshuhudia pia Zelensky ameapa kumuua mzee Prigozhin. Kwa hiyo pia awe makini sana mzee Prigozhin, kwa sababu wanaweza kukushangaza wakaja wakamuua kweli.
Ah. Mm. Mm.
Kwa sababu jamaa amesambaza magaidi kote kote kote, mpaka ndani ya Urusi magaidi wapo.
Mm. Mm.
Mpaka ndani ya Urusi magaidi wapo. Na sasa hivi wanashambulia kila kona.
Na anasapotiwa na hao sasa manyang'au hao.
Peke yake hawezi, peke yake Zelensky ni kama kopo la chooni. Kwa
Na kopo la chooni unalitaje? Bojo.
kopo la chooni tunaita bocho. Ama ni bocho, kopo la chooni. Jina hilo nilimpatia aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, namzungumzia Boris Johnson. Sasa Boris Johnson ukichukua B ile bo ya mwanzo ukachukua na ile jo ya mwanzo kwenye yake la pili unapata bojo. Kwa watu wazungu wenyewe walimuita aka Bojo ama Boris Johnson. Bojo ni kopo la chooni ambayo Zelensky yani si kitu wala si chochote, ni kama kopo la chooni.
Mhm. Mhm.
Ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba kama nilivyokuambia ni kwamba mzee Prigozhin anatakiwa aondoke mapema sana.
Mm.
Taarifa ambazo zimetoka zinasema kwamba Zelensky, mmoja ya kamanda mkuu ama msemaji wa Ukraine, amesema kwamba mpango uliopo sio siri, ni kwamba Ukraine ina mpango mkakati wa kumuondoa ama kumwangamiza mzee Prigozhin mwenyewe na Vladimir Putin.
Mm.
Ndio target yao kubwa, kwamba huenda wao wakafurahi sana baada ya mzee Prigozhin kuuawa, ama huenda wakafurahi sana baada ya Putin kuuawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huenda kuna viongozi na wawinda na mimi nakwambia Mwakilembe, leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023 kwamba kuna kiongozi asipokuwa makini anaweza wakamshut down, kwa sababu tumeona hii wiki baada ya Bakhmut tu kuchukuliwa ni kama Zelensky Mwakilembe amechanganyikiwa, maskini ya Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Tuliwaambia watu Zelensky anahangaika, anakimbia huku na kule, anateseka, vikao vingi, mara Ulaya mara wapi, utafikiri anakusanya nini, anakusanya michango ya harusi.
Mm.
Zelensky yeye ni kama vile anasonga ugali afu wenzake wanasonga mbele. Kwa ni vitu vile tofauti Mwakilembe.
Aha.
Yaani ni kama vile afanya Mwakilembe unasonga ugali wenzako wanasonga mbele. Maana sasa wewe mpaka ugali uje uive wenzako utawakuta kweli?
Hapana.
Ni kama tulivyoongea mwaka jana mwaka huu kwamba wenzetu Urusi wako mbele ya muda.
Eh.
Na kwa Urusi kuwa mbele ya muda ndio imemsaidia yeye akafika pale.
Mhm.
Katika maisha ni kwamba lazima uwe mbele ya muda. Kwa mipango yote hii ya kuchukua Bakhmut ilishapangwa tangu mwaka 2010.
Aha. Ndio.
Zelensky amefanyiwa ambushi, yeye sasa hivi ameomba ndio kapewa kila kitu, kapewa vifaru, kapewa nani na ndege anapewa the F_16, ndege hatari zaidi ya kivita duniani.
Mhm. Mhm.
Kapewa risasi milioni 6.
Ndio.
Kapewa mifumo ya ulinzi. Ndio maana Marekani anajadili kupeleka mfumo wa ulinzi wa NASAMS, mfumo wa ulinzi wa Patriot umeshatua Ulaya, na tayari viongozi baadhi ya makamanda wake wako barani Ulaya wanafundishwa namna ya kutumia F_16 ndege za kivita, ambao kwa taarifa zilizopo ndege hizo ni maalum kwa ajili ya kuishambulia Urusi, sio kushambulia, sio ndani ya Donbas, ndani ya Urusi Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Kwa bado tumeona baada ya Bakhmut kuchukuliwa, Zelensky amechanganyikiwa Mwakilembe.
Ah, mm.
Mara anashambulia Belgorod, mara anashambulia, anataka jaribu ashambulie Crimea, mara anashambulia Bahari Nyeusi, mara akatuma magaidi. Kwa tumeona Mwakilembe Zelensky amevurugwa.
Mhm.
Amevurugwa, utafikiri wamemvutisha bangi kupitia puani. Sasa tujui shida ni nini ndugu yangu Mwakilembe. Mimi Mwakilembe yangu ni hayo, mengine ni mengineyo.
Eh.
Wanasema wanazengo kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu.
Mhm. Sawa bwana.
Mimi niko huko Odessa, sijajua huko vijana wa Msoga mnaendeleaje.
Vijana wa Msoga tupo huku, ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.
Asante sana, asante sana Mwakilembe.
Nakushukuru bwana.
Haya.
Aya.